Ni ripoti ya Ayo TV kutoka mkoa wa Manyara. Mwanamke mmoja aitwaye Pascalina Geay mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa mtaa wa Angoni A, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumuua mtoto wake kwa kumnyonga na kisha kumjeruhi katika paji la uso wake kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP Limited Muhongole amesema tukio hilo limetokea tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, ambapo amemtaja marehemu kuwa ni Nada Peter mwenye umri wa miaka 6. Kamanda Muhongole amesema baada ya mtuhumiwa kutekeleza mauaji hayo, alimshambulia mtoto wake mwingine mwenye umri wa miaka 4 kwa kumpiga maeneo mbalimbali ya mwili wake na kisha kumvunja mkono wake wa kulia, lengo likiwa ni kumuua mtoto huyo. Aidha, kamanda amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyo ana matatizo ya afya ya akili na hivyo upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Ndugu waandishi wa habari, tuna tukio moja lililotokea tarehe 26 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 2 ya usiku, ambapo tukio hilo ni la mauaji ya kusudia. Mama mmoja anayejulikana kwa jina la Pascalina daughter of Gea Mwiraki, miaka 59, Mkristu, mkulima na mkazi wa mtaa wa Hangoni, alimuua mtoto wake wa kumzaa aitwaye Nada son of Peter Joakim, miaka 6, Mwiraki, Mkristu na mkazi wa Hangoni A. Aliuawa kwa kunyongwa shingo na kumjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake sehemu za paji la uso kwa kutumia kitu chenye ncha kali na mamake huyo anayejulikana kwa jina la Pascalina daughter of Gea. Pia aliendelea na tukio hilo kwa kumshambulia tena mtoto wake wa pili wa kiume anayejulikana kwa jina la Daiwili son of Peter Mwiraki, miaka 4, mkazi wa Hangoni A vile vile, kwa kumpiga naye maeneo mbalimbali ya mwili wake hadi kumvunja mkono wa kulia. Lengo lake lilikuwa pia ni kujaribu kumuua. Aidha, taarifa zilizotufikia katika kituo cha polisi Babati juu ya tukio hilo ni kwamba huyu mama ana matatizo ya akili. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba ana matatizo ya akili, na kwa siku hiyo mume wake aitwaye Peter son of Joakim Chacha, mkulima Mkuria mwenye umri wa miaka 62, Mkristu, mkazi wa Ngoi A pia siku hiyo alikuwa ametoka kwenda kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa sababu pana umbali kidogo. Kwa hiyo mama aliachwa nyumbani akiwa na hao watoto wake hiyo saa 12, na aliporudi ndio alikuja kakuta tayari mtoto wake wa kwanza huyo ameshauawa kwa kunyongwa shingo na huyo mama yake, na wa pili akiwa amejeruhiwa hajiwezi. Sasa huyo mtoto wa pili alikimbizwa hospitali akaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa Manyara Babati. Anaendelea na matibabu vizuri, hali yake ni njema. Lakini mtuhumiwa huyo mama amekamatwa, yuko kituo cha kati cha polisi Babati kwa ajili ya mahojiano. Ingawaje sasa hivi tukijaribu kumhoji bado hajajitambua kutokana na lile tatizo la kuchanganyikiwa, bado hawezi kutoa statement ya kueleweka. Ndio tunasubiria atakavyokuwa ametulia tumhoji vizuri ili tuweze kumpeleka kumfikisha mahakamani asomewe kosa la mauaji, alafu baadaye afikishwe gerezani kama kawaida na mkuu wa gereza aweze kuchukua hatua zake sasa za kumpeleka enda kachekiwe Dodoma Mirembe hospitali ya vichaa, ili tuweze kudhibitisha kwamba kweli wakati kesi inaendelea kutajwa huyu mama hakufanya kwa makusudi au alifanya kwa makusudi kwa sababu ya maradhi hayo. Kwa maelezo ya mume wake anayeishi naye Bwana Peter Sani of Joakim Chacha, Anaeleza kwamba kabla hajamuoa huyo mwanamke alikuwa ameolewa kwa mume mwingine na aliweza kuachika kwa sababu ya matatizo ya akili vile vile. Sasa hilo limeendelea likawa linajitokeza, bahati nzuri linapojitokeza na kuwepo mume wake. Lakini hili la sasa hivi alimwacha akiwa amelala vizuri tu, akaenda kutafuta maji, lakini baadaye alikuta ameamka tayari, kumbe ule ugonjwa ulikuwa umeshamwanza, ndio akaanza kupiga mtoto wake wa kwanza na baadaye wa pili kwa kumjeruhi.